Na yale tutakayokuletea katika jarida hii leo ni kwamba shirika la kuhudumia watoto UNICEF latoa ombi la dola zaidi ya bilioni 3 kusaidia mamilioni ya watu kote duniani wakiwemo watoto. Lakini huko DRC katika eneo la Kivu Kusini, maelfu waendelea kufungasha virago kuingia nchi jirani za Burundi, Tanzania na Uganda. Na katika makala leo tunaangalia ukatili wa kijinsia nchini Burundi. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami Flora Nducha.
And influence your work as before.
Naam, sina shaka hujambo popote unapoendelea kutufuatilia kupitia UN News Kiswahili YouTube channel yetu. Mimi ni Flora Nducha, kama nilivyokujuza, leo ni siku ya Jumanne ya tarehe 30 ya mwezi wa Januari. Tuanze uchambuzi wetu na masuala ya watoto. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF leo limetoa ombi ya dola bilioni 3.6 kwa ajili ya kusaidia misaada ya kibinadamu kwa watu milioni 82 wakiwemo watoto. Tupate taarifa zaidi na Selina Cherobon.
Vita, majanga ya asili na yale yasababishwayo na binadamu pamoja na vitendo vya ukatili vimekuwa chanzo cha watoto kulazimika kukimbia makwao. Kuanzia Bangladesh, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC, Sudan Kusini, watoto hawapati tena fursa ya kuwa watoto. Maradhi, ujinga wa kutojua kusoma na kuandika pamoja na umaskini vikiwa ndio marafiki wao wa kudumu. Kwa kuzingatia hilo, hii leo shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limetangaza ombi la dola bilioni 3.6 kwa ajili ya usaidizi wa kibinadamu kwa mwaka 2018 likilenga watu milioni 86 ambapo kati yao milioni 45 ni watoto. UNICEF inasema asilimia 84 ya ombi hilo linaelekezwa nchi zenye mahitaji kutokana na mizozo. Manuel Fontaine ambaye ni mkurugenzi wa UNICEF anayehusika na programu za dharura akizungumza na waandishi wa habari huko Geneva, Uswisi, amesema fedha zinalenga nchi 51 na kwamba wakiweza kupata fedha hizo na uwezo wa kufikia wahusika.
We're hoping to provide
Tunatarajia kufikisha huduma ya maji safi na salama kwa watu milioni 35.7. Tutapatia chanjo watoto milioni 10 dhidi ya surua na pia tutajaribu kuwapatia elimu rasmi ya msingi na isiyo rasmi kwa watoto takriban milioni 9 na pia tutawapatia tiba watoto milioni 4.2 dhidi ya utapiamlo uliokithiri na pia usaidizi wa kisaikolojia kwa takriban watoto milioni 4.
assistance to close to 4 million children.
Fungu kubwa zaidi la fedha linakwenda Syria kuhudumia watoto wakimbizi na waliokimbia nchi jirani, ilhali Yemen ni ya pili. Maeneo mengine ni Sudan Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Burundi, Kenya na Somalia.
Na sasa tuelekee barani Afrika, huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambapo leo shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linasema maelfu ya watu wameendelea kufungasha virago na kukimbia kutoka eneo la Kivu ya Kusini kuelekea katika nchi jirani za Burundi, Tanzania na Uganda. Wengi wanakimbia machafuko ambayo yanaendeshwa na kundi la wanamgambo la Maimai, limesema leo shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Kwa mujibu wa shirika hilo, maelfu ya wanawake, watoto na wanaume wamezihama nyumba zao na kuacha kila kitu kufuatia kuchachamaa kwa operesheni za kijeshi zinazoendeshwa na wanamgambo wa Maimai katika jimbo la Kivu Kusini. Tangu wiki iliyopita, watu takriban 7,000 wameingia Burundi, wengine 1,200 wameingia Tanzania, na inaaminika maelfu ya wengine wametawanywa ndani ya Kivu Kusini wakiishi katika mazingira magumu bila chakula wala malazi. Baba Baloch ni msemaji wa UNHCR Geneva.
Refugees we have spoken to say they have fled forced recruitment, direct violence and other abuses by armed groups.
Wakimbizi tuliozungumza nao wanasema wamekimbia kuingizwa kwa shuruti jeshini, vita na ukatili mwingine unaofanywa na makundi yenye silaha, huku wengine wakisema kwamba wamekimbia operesheni za kijeshi na kutokana na hofu.
Others say they fled in anticipation of military operations and out of fear.
Ni muhimu sana watu wanaokimbia kuruhusiwa kufanya hivyo kwa usalama na kwamba fursa ya misaada ya kibinadamu kwa wakimbizi wa ndani iwezeshwe.
It is imperative that people fleeing the violence are allowed safe passage and that humanitarian is facilitated.
Ameongeza kuwa waathirika sio raia wa Kongo peke yao, bali pia kuna wakimbizi 43,000 wa Burundi walioko upande wa pili wa ziwa Kivu jimboni humo, hasa kwenye maeneo ya Lusenda na Mulongwe. Na muda si mrefu basi tutakuletea makala leo inamulika masuala ya ukatili wa kijinsia na harakati za kupambana nao nchini Burundi. Usiende mbali. Barazani, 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 kulikoni kwenye Baraza la Usalama na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Usiko.
Ni kipindi kipya kupitia YouTube. Subscribe. Unaendelea kufuatilia jarida la Umoja wa Mataifa kutoka hapa New York, Marekani, na uko nami Flora Nducha. Sasa tuelekee Mashariki ya Kati, na sasa tunaelekea huko Mashariki ya Kati. Leo shirika la Umoja wa Mataifa la msaada kwa wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limezindua ombi lingine la dola milioni 800 na ni kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya kibinadamu kwa wakimbizi wa Kipalestina katika eneo la ukanda wa Gaza na ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Tupate taarifa zaidi na Assumpta Massoi.
UNRWA inasema harambee hii ina mpango wa dharura ambapo dola milioni 400 kati ya hizo 800 ni kwa ajili ya wakimbizi wa Siria na zilizosalia ni kwa ajili ya Wapalestina. Miongoni mwao ni wakimbizi 50,000 wa Kipalestina waliotoroka Siria ambao walikimbilia Jordan pamoja na Lebanon. Akizindua harambee hiyo mjini Geneva, Uswisi hii leo, kamishna mkuu wa UNRWA Pierre Krähenbühl amesema idadi kubwa ya Wapalestina kwenye maeneo yanayokaliwa na Israeli na wale wanaotoka Siria hutegemea mno UNRWA kuwapatia chakula, makazi na matibabu. Amesema kuwa shida ya kifedha ya UNRWA imetokana na Marekani kupunguza mchango wake. Kwa hivyo
This particular year we have had a situation.
Mwaka huu tumejikuta katika njia panda kufuatia uamuzi wa Marekani kupunguza mchango wao wa kifedha. Mwaka jana tulipata dola milioni 360 kutoka serikali ya Marekani, lakini mwaka huu ilitangaza kutoa milioni 60.
This year they announced 60 million.
Kama nilivyokuahidi, sasa tunaelekea huko nchini Burundi ambako mwandishi wetu wa Maziwa Makuu alihudhuria kampeni za kitaifa za kupinga ukatili dhidi ya wanawake. Tuungane naye katika makala. Ni Ramadhani Kibuga.
Ni wimbo uliotumbuizwa katika viwanja vya Parke hapa Bujumbura na kuwavutia kina mama wengi, mahsusi kabisa katika kampeni inayonuia kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake. Zimesimamiwa na kituo maarufu nchini cha Seruka, kikimaanisha kwa lugha ya taifa jitokeze. Mratibu wa shughuli katika shirika la Seruka, Ernest Musabe.
Ni siku ambayo watu wanashimama na kusema hapana dhidi ya unyanyasaji ambao wanafanyiwa wanawake, ubakaji, kukatwa viungo vya kijinsia. Ndo tumeamua kuwa pamoja ili tuweze kupambana na hicho kitu.
Kina mama ambao tayari wameguswa na maovu hayo wametumia fursa hii kupaza kilio chao, wakielezea masaibu aliyowafika.
Naitwa Ivone. Wamama wanatendewa mengi yasiyotupendeza.
Hujanyanyaswa lakini?
Nimeshanyanyaswa kwa sababu bwana akishakupiga, akishakufukuza na kukuachilia, nao ni unyanyasaji, sababu niko peke yangu na kulea watoto peke yangu.
Unaomba nini sasa?
Ninaomba kama vile wakubwa wanaweza wakanirudilia na kunichunguza gisi naweza nikaishi kwa ajili ya wale watoto, na kama vile msaada pia, kwa sababu ninashindwa, inafikia kusema nipitie manjia isiyopendeza kwa kusema nijue gisi watoto wataishi na gisi ya kusoma.
Naishi mtaa wa Buterere. Nimeshikwaga kwa nguvu miaka inaishi.
Nani kakubaka?
Wenye walinibaka waliwezaga kumfunga, lakini wakafika wanamwachilia.
Kituo hiki cha Seruka kimekusaidia vipi?
Kilinitunza ugonjwa wa sida sikuweza kupata, lakini mwezi masiku nikaenda, siku 3 zimeisha pita, nikakutana nishabeba ujauzito. Huyo ujauzito nikaubakiana nao nikauzaa hivyo hivyo.
Takwimu zaonyesha kuwa kina mama 120 kila mwezi hapa Burundi wanajitosa kwenye kituo hicho cha Seruka kulalamikia unyanyasaji kama alivyobainisha Musaba Ernest.
Picha ambayo ipo, siwezi nikasema kuwa hivi vitu vimeisha, vimepunguka au aje, kwa sababu toka tuanze tungali tunapokea wale watu zaidi ya 120 kwa mwezi msantre Seruka. Iwe wakati wa vita, iwe mpaka sasa, idadi ni ile ile, kwa sababu kwenye nchi yetu hii hatuna takwimu ambazo zinatupa mahesabu kamili ya hivyo vitendo, isipokuwa mabadiliko yanajitokeza kwa watu ambao wanatendewa ukatili na wenye kutenda ukatili, ila idadi inabaki ni ile ile, kwa sababu tukirudi nyuma, wakati wa vita ilikuwa inatendewa mama wazima, lakini kwa sasa ni watoto ndio wanakuwa wanaathirika zaidi kuliko wengine wote. 4% ni jinsia ya kiume, 96% ni jinsia ya kike, 17% ni watoto ambao hawana umri wa miaka 5 na 60% ni watoto ambao hawana umri yenyewe iko chini ya miaka 18. Unaona kweli huyo ukatili huko hasa kwa wanawake na watoto. Tunaomba serikali na vyombo vya sheria viweze kuchukua mkondo wake kwa kuwapa malipizi yenyewe yanastahili na makosa ambayo wabakaji wanatendea wanawake na watoto.
Dhuluma hizi zimefanya kina mama kuona umuhimu wa mshikamano kama alivyoniambia mwanamama Majuma Shabani.
Ni lazima watu washikamane. Unakutana mtu akipatwa na matatizo barabarani, unakutana matatizo yanakuwa ni yake mwenyewe. Lakini miaka iliyopita ambapo mtu kisikia tu amepiga kelele barabarani, kila mtu anamsogelea, anataka ajue ni kitu gani. Lile tatizo la wengine linakuwa ni la kwake. Lakini kwa hii miaka ambayo yenye tuko hemo, kila mtu kivyake vyake.
Shukrani sana Ramadhani Kibuga kwa makala hiyo ambayo inapinga ukatili dhidi ya wanawake nchini Burundi. Sina shaka harakati hizo zitaendelea kushika kasi. Na makala hiyo basi ndio inatukamilishia jarida letu la Umoja wa Mataifa kutoka hapa New York, Marekani, Jumanne hii ya leo. Kumbuka ulikuwa nami Flora Nducha na kusihi tuungane tena hapo kesho katika jarida lingine, lakini tembelea wavuti wetu radio.un.org/sw upate taarifa zaidi, na pia unaweza kujifunza Kiswahili. Kwa heri kutoka New York.